Inuka, patia Yesu makofi leo. Yaani ikiwa dhambi ya Adamu inaangamiza wengine na watu wanakufa na watu wanazikwa, basi katika ufufuo wa Kristo nao waliokufa watafufuliwa tena. Nami nakwambia inuka ukafufuliwa kwa jina la Yesu. Jesus.
Lango la Safina.
Mama wewe wapende hata adui zako, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ninapokutazama ninaona utesi wako mama uliofunga kitambaa nyeusi kwenye kichwa chako. Hata tatizo lilonalo inahusiana na mtu huyo mama hapo. Simama hapo ulipo alafu nifuate. Mshike tu, kwa sababu hata kutembea wakati mwingine anashindwa. Mwachie. Mwachie. Mama nitazama, kaa. Tazama mikono. Inua mkono juu hapo ulipo. Inua kabisa. Inua tena. Inua tena. Haya, simama, njoo nifuate. Njoo tu. Peni Yesu makofi ya furaha. Njoo taratibu. Njoo tu taratibu. Wewe mama, wewe wasamehe adui zako. Simama pale. Naomba mtu mmoja wasimame nyuma ya huyu mama. Leo nakwenda kufuta roho inayekusumbua leo. Na Mungu anakwenda kufutia aibu yako. Amini mama. Weka mkono mmoja hapa kwenye chini ya kitovu chako. Kaa nyuma ya huyu mama. Kaa nyuma yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta roho iliyoambatanishwa na wewe. Naomba kaa ubavu huu. Na wewe simama kwa pale. Kaa makini naye. Mighty name of Jesus. Free now. Mahali ulipoambiwa usimamie, simamia hapo hapo. Kwa jina la Yesu. Take Jesus. Mighty name of Jesus. Huyu mama kuna jinsi ambavyo walimkamata kichawi. Lakini Mungu leo anakwenda kuondoa utesi wake. Uchawi, sikiliza. Ushirikina inapotumwa kwako inakufanya kuwa mlemavu siku zote. Lakini Mungu anapoingilia kati, ulemavu unaondoka. Pana hivi ya makofi aina gani jamani? Hawa watu ni sanamu. Nyie mmekuwa sanamu. Panua kinywa chako, piga vigelegele kwa Yesu. Huyu mama huyu Mungu anamfungua. Na namuona katika ulimwengu wa roho ni mwaminifu sana. Mungu anafuta utesi wake. Mungu anafuta nini? Anafutiwa aibu, anafutiwa ukoma. Aha. Naombeni ule mtoto pale aliyekaa pale, ule pale. Hebu mleteni huyo kijana hapo. Mshikeni wa mama. Haya, tek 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 tek. Mkimbize haraka haraka. Katika jina la Yesu. Fanya haraka, kimbia. Naombeni wahudumu ambaye wako makini. Jesus, simamishe, mwachie kwa damu ya Kristo na kufungua pepo la uharibifu uliomkalia. Toka, mwachie, mwachie, ondoka kwa huyu dada, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie, kimbia. Jesus, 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 mighty name of Jesus. Kuna kitu ambacho naona amelishwa, ndio kitu kinachomsumbua, inamtengenezea roho ya mama yake mzazi aje hapa. Kimbia mama. Huyu mtoto huku kuna kitu amelishwa, nitazame. Kuna wakati huyu binti anakuwa kama hajielewi katika ulimwengu wa roho.
Nani anajua kuongea? Njooni anaomjua kumsaidia huyu mama. Eh? My God. Mungu anamsaidia. Amen. Yes. Simama pale mama. Naomba mshike bega, mmoja simame hapo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Mighty name of Jesus. Mungu amfutie aibu katika maisha yake. Katika jina la Yesu. Napiga roho ya nyoka iliyoko ndani yake kwa jina la Yesu. Toka, mwachie. Kwa damu ya Yesu. Mpeni Yesu makofi ya furaha. Huyu mama akafunguliwe kuanzia leo. Jesus. Mama, hebu inuka. Simama juu, simama juu. Hebu mpeni nafasi kidogo. Simama mama. Nitazame. Hauwezi kutembea. Fuate huu mstari hapa. Tembea. Saidieni hiyo kitambaa. Wahudumu mlioko hapa ni wa aina gani hawa? Geuka tena twende hivi. Nifuate. Ramamashe terebo koria mashe. Pashe terebo. Bripa masi. Jesus. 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 Listen. Mungu akusaidie, mlete. Wahudumu wenu kweni makini, watumishi ninaokuwa nao, naomba umakini wenu. Jesus. Aha. Mwachie, mwachie. Nitazame. Mwachie huyu mama sasa hivi. Njoo. Njoo, nifuate. Come on, come on. Njoo, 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 njoo. Come on. Kwa jina la Yesu. Njoo. Njoo, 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 njoo. Stop. Stop. Njoo. Hebu mtazame. Stop. We, tulia. Njoo, njoo, njoo. Tazama, angalia. Rimama shentiri bokoria mama. Seiko boko shandara. Brima koria basi. Rapa shandara. Come on, njoo, njoo kwa mfalme. Tazama yule pale. Tazama. Sema makofi ya furaha. Ah! Come on. Piga magoti. Keti. Kaa chini kabisa. Kaa chini. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini kabisa. Kaa chini. Kaa chini. Naombeni maji pale. Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Wewe Mungu unaishi. Naomba funguleni soksi. Ni mkuu sana. Wewe Mungu. Naombeni chombo. Face iko wapi? Kwani amekaa huyu face? Naomba chombo. Mungu unaishi. Wangapi wanatamani kumwona Mungu leo? Mungu Miwani yako. Ni nani wako mami? Mmekaa tu karibu, simama. Umekuja na nani binti? Inuka juu. Umekuja na nani? Mwenyewe. Mara ngapi kuja hapa? Nafsi yako ina thamani lakini ina vita. Twende pale. Mungu atakusaidia wewe na watoto wako, wewe na familia yako. Mungu atakusaidia. Mami, simama tu, Mungu atakusaidia. Sawa. Majua. Umetoka wapi mami? Kolila. Ulishai kufika hapa mara nyingine? Ulishai kufika Boma? Hawa ni watoto wako. Huyu ni mtoto wako wangapi? Huyu mtoto anahitaji neema ya Mungu. Unambeba lakini hujui tatizo alilonalo. Ana mashambulizi huyu mtoto. Kuna jinsi ambavyo adui anataka kumtumia awe sehemu ya mateso katika maisha yako. Ila Mungu atakusaidia. Na kingine, simama kwa ajili ya mji wako. Adui anataka kupepeta nyumba yako. Mungu atakusaidia. Naona mtakwenda kuwa ni watu wema sana katika maisha. Mungu atasaidia. Mshike mtoto wako, nenda pale mbele. Mkono wako ni mkuu sana, we Mungu unaishi. Mkono wako, mkono wako ni mkuu sana. Mkono wako Mungu unaishi. Mkono wako ni mkuu sana, we Mungu unaishi. Mkono